Wanasema kwamba mataifa matano ambayo yatakusaidia kujua chimbuko la ukoo wako kadi zilivyokuwa ni rahisi kabisa na nafuu. Vifaa vya kupima msimbo jeni kama vile Ancestry na 23andMe vimeleta umaarufu mkubwa kwa utalii pamoja na turathi ambayo ni safari za kutafuta na kuunganisha kwa maneno ya asilia pamoja na familia. Kwa kutumia vipimo ambavyo vimetoa makadirio ya asilimia kuhusu asili, yani DNA yako, watu ambao hawana ufahamu kuhusu ukoo wao sasa wanaweza kuchunguza chimbuko la familia zao kwa kujua walikotokea. Wanasema kwamba idadi ya hayo maongezeko ya utalii pamoja na kutafuta ukoo ambalo linachukuliwa kama ni mbadala endelevu wa utalii wa kupita kiasi. Anakuambia Umoja wa Ulaya ambao unaongoza kwa viwango vya juu kabisa vya utalii, na kwa hivyo basi utalii wa kupita kiasi umehimiza nchi wanachama wake kukuza utalii wa kujua ukoo. Wanasema huu mara nyingi kwamba huwahamasisha wageni kutembelea vijiji vidogo vidogo pamoja na maeneo ambayo hayatembelewi kabisa sana pamoja na watalii, na hivyo husaidia kukuza maendeleo ya kiuchumi pamoja na mikoa hiyo. Mawakala wa kusafiri wanaofanya ziara ya utalii na kutafuta ukoo pia wameongezeka maradufu. Wanasema kwa mfano, mwaka wa 2021 kampuni ya kusafiri ya Kenstof ilishirikiana na shirika la Ancestry kuanzisha ziara ya kujua nasaba katika maeneo kama vile Italia, Ujerumani, Japani pamoja na Ghana, na kuambatana na mtaalamu katika masuala ya ukoo ambaye angefafanua kiundani zaidi kuhusu historia za maeneo hayo ambayo yanajivunia kumbukumbu za jadi pamoja na kusaidia kutambua chimbuko la watu. Ziara hizo zilianza kupata umaarufu mwaka wa 2022 baada ya janga la corona kuisha tu na vibali vya kusafiri vikaanza kutumika kote ulimwenguni. Alisema Dreba ambaye anafanya kazi katika shirika hilo la tourism. Wanasema huu ndio ni wakati ambao ulioshuhudia mseto wa familia ulivyoanza kutembeleana ili kubaini chimbuko lake baada ya kutonana kwa miaka au hata miezi kadhaa. Huku mataifa ya Ulaya yakiendelea kuimarisha ziara za kujua na kutafuta ukoo, nchi zingine zina njia za kipekee kabisa za kuwasaidia raia wake kujua chimbuko lao. Wanasema haya hapa ni maeneo ambayo yanasaidia watalii kugundua chimbuko lao. Italia, wanasema takribani watu milioni 80 kote ulimwenguni wanaweza kutafuta na kupata nasaba yao Italia. Waziri wa utalii nchini humo amewasihi ambao wanaishi nje ya nchi hiyo warejee nyumbani, akitaja ni mwaka wa kutambua nasaba za Kitaliano ulimwenguni. Tayari wamezindua tovuti ya Italia ili kurahisisha mambo watalii kupata ujumbe kuhusu maeneo 20 pamoja na maelezo ya jinsi ya kutambua hadithi za ukoo. Maafisa wa ziara wameanza kufurahia faida pamoja na mikakati ambayo imewekwa kuhusu usafiri. Safari za ukoo zimekuwa ni nguzo muhimu kwa biashara, anakuambia tangu kuwa mahususi kwa asilimia 95, amesema Mario Carisi ambaye ni mwanzilishi wa kampuni ya usafiri ya Experience tangu mwaka wa 2018. Wanasema kazi hii imekuwa ni zaidi ya biashara, ni jambo la kuchangamkia na kuhakikisha kwamba watalii wanakuambia wanaunganishwa na vizazi vyao, hasa ukoo wa Kitaliano. Watalii wengi ambao wanaudhuru katika miji hiyo wana maeneo mahususi kabisa hupendelea kupelekwa kuzuru, na tunajitolea kupitia huduma zetu za kutambua msombejeni ili kuwasaidia kikamilifu. Pia amedokeza kuwa kuunganisha ukoo sio ni shughuli rahisi, ina changamoto zake. Wataliano wengi walihama na huenda makazi yao yaliharibiwa katika vita vya dunia. Hata hivyo, Italia ina rekodi za kisheria za parokia ambazo zinaweza kufuatilia hadi miaka ya 1400 ambazo zinatumika kusambaza na kueleza historia ambayo mara nyingi husaidia kuunganisha watalii wengi. Ghana, Wanasema Ghana ni nchi ya Afrika Magharibi ambayo imewahi kuwa ni kitovu cha kibiashara ya utumwa katika bahari ya Atlantiki, na kwa muda mrefu imekuwa ikiwakaribisha watu wanaoishi nje ya Afrika kurudi katika chimbuko lao, ikiwa ni pamoja na mwaka wa kuruhusu Waafrika walio nchi za ughaibuni kujumuika pamoja ili kudumisha undugu alimaarufu The Year of Return, na mradi wa kuunganisha waathiriwa wa ulaghai wa kibinadamu na huduma za kisheria alimaarufu The Joseph Project ya mwaka 2007. Anakuambia kuongezeka kwa upimaji wa DNA kumekuwa ni kichocheo mahususi cha ukuaji wa vizazi vya Kiafrika ambavyo vinatafuta kuelewa zaidi maeneo au makabila mahususi ambayo familia zao zilitokea kwa sababu ya kihistoria kama bandari muhimu wakati wa biashara za utumwa. Ghana mara nyingi imeashiria kituo muhimu katika safari ya kutafuta ukoo Afrika kati ya karne ya 16 mpaka 18. Makumi ya maelfu ya watu waliokuwa watumwa kwa mwaka walipitia maeneo kama Elmira, seli za mwisho za bara kabla ya kutumwa kwa meli kwenda Amerika Kaskazini na Kusini. Kwa sasa ziara za kutafuta ukoo kama vile Door of the Return anakuambia hutoa nafasi kwa watalii kutembelea maeneo ya jadi na kuelezwa historia yao pamoja na mila za kitamaduni. Sehemu nyingine ni Scotland. Wanasema zaidi ya watu milioni 40 ambao wanaishi ulimwenguni wameweza kusema kwamba chimbuko lao ni Scotland, na wengi hutembelea taifa hilo kupata ufafanuzi wa historia ya kizazi chao. Anasema kwamba na wengi wanaofika katika taifa hilo husema kwamba wanahisi kuwa wako nyumbani ama ni makazi ya Scotland japokuwa ni wageni. Kwa wale ambao wanajua majina ya wazee wao wa jadi katika mitandao ambayo inamilikiwa na serikali ya Scotland, wanakwambia huwapa rekodi kuhusu taarifa yao pamoja na jina pamoja na mwaka ambao walioishi katika eneo hilo, na wanajipata kujua kabisa jina moja kwa moja katika familia pamoja na utafiti ambao unafahamika kama Scotscan, ambao una taarifa zote kuhusu ukoo wao ambao walichokiamini na wale wa karibu nao pamoja na maeneo ambayo wanaishi, wakijivunia kuwa na ufahamu wa maeneo 30 ya kuzuru na miaka na kuwa na historia ya miaka takriban 5000 iliyopita. Shirika la Explorer Pass ambalo hutumiwa sana na mazingira ya jadi ya Scotland lina uwezo wa kutambua ukoo wako pamoja na chimbuko lako, haswa kwa maeneo kama vile Campbell Castle pamoja na eneo la zamani la Joscoti na eneo jingine ambalo linaitwa North Settlement.